Asante sana Spika kunipa fursa hii. Kwanza kabisa nataka kushukuru Spika kwa taarifa nzuri ambayo ulisoma na vile vile kushukuru uongozi wa jumba hili kwa msimamo wao thabiti na kusimama kidete kutetea na kuheshimika kwa nyumba hii. Bwana Spika, kamati ya uhasibu inayoongozwa na Seneta Kajwang' pamoja na kamati hiyo nyingine ambayo inaongozwa na Osotsi, nataka kuwapongeza kwa kazi nzuri waliofanya. Bwana Spika, ukisikia kuna hivi vizingizio ambavyo vinaletwa na hawa magavana kusema ya kwamba kuna maseneta waliowataja wanawaitisha hela. Bwana Spika, hakuna mtu yoyote anaweza kukuitisha hela. Nilimsikiza gavana wa kutoka Kisii akisema ya kwamba, ati wewe atakapoitwa atasema wewe nilikupatia. Bwana Spika, ikiwa umefanya kazi ambayo unapaswa kuifanya, umefanya kwa makini bila shida yoyote, ni mambo gani haya unasema ya kuhusu hela? Maseneta hawa wamefanya kazi ambayo wanapaswa kufanya na nataka kuwapongeza na waendelee na mtindo huo huo wa kuziangazia kaunti hizi. Bwana Spika, nikiangalia majina yaliyopeanwa ni maseneta ambao wanauliza maswali magumu. Seneta Sifuna, Seneta Kajwang', Seneta Cherargei. Baada ya hao kuulizwa maswali magumu hawezi wakajibu. Nilimsikiza Seneta Governor akiulizwa swali kuhusu mbegu, hakuweza kujibu vile ambavyo ametumia hela zaidi ya milioni 55. Lakini baada ya hapo sasa wameleta visingizio kusema seneti inafanya, seneti inafanya. Sisi tunafanya kazi hapa katika kamati zetu tukiongozwa na katiba, tukiongozwa na katibu za kudumu za seneti hii. Kwa hivyo Bwana Spika, mtu yoyote kusema kuhusu kamati hii ni kuonyesha ishara ya kwamba unajaribu kudhihaki seneti hii kwa kazi yake. Bwana Spika, tutalinda, tutatetea katiba ya nchi hii kwa jino na ukucha, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, Bwana Spika. Na inapaswa ijulikane wazi, Bwana Spika, sisi katika seneti hii hakuna mtu yoyote mwingine anapaswa kuja kutuambia, kwa sababu nimesikia wanasema ya kwamba ati kamati hiyo inapaswa wengine waondolewe, wabadilishwe. Mimi msimamo wangu, Bwana Spika, kama ni kubadilishwa, wabadilishwe na mwenyekiti akuwe ni Kajwang', naibu wake akuwe ni Mwaruma, na wale wanakamati warudishwe wao wao, kwa sababu wamefanya kazi ambayo inapaswa na wamefinya vizuri. Ndiposa magavana wamejikusanyika na kusema ya kwamba watakuja wakati hii kamati itabadilishwa, lakini hiyo haitawezekana kwa sababu Spika, umesema vizuri sana katika taarifa yako ya kwamba hakuna mkutano wowote, na mkutano ambao umetaja mtakutana nao tarehe 26 utawezekana tu ikiwa wao watafuatilia kukuja katika vikao vya seneti na kuleta taarifa ambazo wanaulizwa kuleta. Bwana Spika. Bwana Spika, haiwezekani seneti hii ni nzuri tu wakati sisi tunapigana kufa kupona kuongeza pesa zinazoenda katika gatuzi zetu. Ni hivi juzi tu Bwana Spika, hata kwetu Laikipia tulikuwa hapa tunang'ang'ana ndio hela ziweze kuongezeka. Wewe ukaniunga mkono Spika na maseneta wengine, na hela zikaongezeka zinazoenda Laikipia kwa milioni 700. Zile pesa ambazo ziliongezwa kwa kaunti ambazo zilisemekana ni kaunti ndogo ama kaunti ambazo zilikuwa zinapata idadi kidogo ya hela. Bwana Spika, Lamu, Nyandarua na kaunti zile zingine ambazo ziliongezwa. Lakini wakiambiwa wawajibike kwa zile hela, wanaanza kuleta vijisababu. Bwana Spika, vijisababu, sijui hatuwezi kuja, sijui tunaitishwa hela, sijui tunatukanwa. Wewe magavana, nataka kuwaambia nyinyi magavana mfuate sheria, kwa sababu katika katiba ya Kenya kipengee cha 125 kinasema ya kwamba seneti hii inapaswa kuita mtu yeyote, awe ni gavana awe nani, aweze kuulizwa maswali na kuleta kama ni ushahidi ambao unahitajika, nyinyi bila kupeana vijisababu. Bwana Spika, unajua baada yao kwa